Damu pekee, isipokuwa kila chenye kutoka damu kikapuliziwa roho, sharti kife. Hebu angalieni historia ya mama huyu aliyehangaika usiku na mchana kwa ajili ya kulitangaza neno la Bwana, na leo hii Mungu ameamua kumpumzisha. Basi naamini ameshatimiza ile kazi ambayo Mungu amemtuma katika mgongo huu wa ardhi. Hivyo tunasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Amin.
Ninakukabidhi hii Biblia iwe kama urithi wako. Endapo nitakufa, itakusaidia. Ifanyie kazi. Haya bwana, mimi naishia hapa.
Basi dada bwana, sisi tunakwenda na nilitamani sana niondoke na Merisa, ila kwa kuwa yupo katika kipindi cha mitihani itabidi nimsubiri kwanza amalize afu nije nimchukue. Sawa?
Akimaliza shule wewe njoo umchukue. Si unajua tena nalia wifi hapa ilivyo.
Unalia nini? Unataka kuendelea kulia mpaka lini rafiki yangu? Mtu kama ameshaenda, ameshaenda na hawezi kurudi. Tugange yajayo. Umesikia rafiki yangu? Na huu ni wakati wa mtihani. Utafanya mtihani katika hali hiyo? Usilie rafiki yangu, mimi nipo pamoja na wewe. Merisa, Merisa, usilie. Usilie.
Mpaka sasa hivi hamwezi kuamini, hamna bajaji, hamna gari. Yaani nimekaa hivi hivi mwenyewe.
Ah, Ken.
Ulipowahi wewe asubuhi. Mimi nikajua hapa tayari ushachafuka, pikipiki hata nne mwanangu ni wazime hata buku rafiki yangu.
Huyo anakataa kukopwa. Hivi bibi yake Merisa ana maana gani? Aliingia Mungu. Sikufichi, yule mama kila jamii nzima anajua ni mtu wa Mungu.
Yaani ninavyomjua mimi, yaani hapo tisa ninapomjua mimi yule bibi kujua.
Na hiyo ishara ni ishara mbaya.
Yule bibi alikuwa mtu wa Mungu, asikwambie. Imefika hatua mpaka familia yake wamemzika.
Ndio hapo sasa. Kitu ambacho kinanishangaza mpaka sasa hivi, yaani nashindwa kuelewa.
Mimi kama mzungu mpaka nijionee kwa macho. Mpaka nijionee kwa macho.
Yaani hata akili. Leo nakaa hapa kwa kuchora uangalie Biblia yako. Sina kufanya kwenye mtihani. Baada ya kuanza na masuala ya mtihani, wewe ungekaa ungekuwa unaandika vitu vya maana. Andika upuzi. Hebu tumia akili siku mtihani sasa kita mkono unaandika hivi yani. Sio unachora chora vitu hivyo ambavyo havina hata maana.
Tulipokuwa shule nilimwona akiwa analia peke yake. Nilipomuuliza alisema amemisi marehemu bibi yake. Alafu kuna tukio la ajabu nimeliona kwake. Kweli? Haya, karibu.
Inaonekana kaburi yule mama ina kawaida kufuka moshi.
Sio ajabu. Nilikuwa nikikwambia yaliyokuwa yakifanyika sio ufunuo bali ni shetani. Wewe unafikiria kwa nini zile mimba za yule mama zilikuwa zikitoka? Sasa ameshakufa, tuone kama ile mimba itatoka.
Mimi naanza kulala bwana. Maana nimechoka. Alafu hata sielewi. Kesho kazini. Hivi Merisa leo sijamuona kabisa. Na yeye si ndio anakuwa na mpenzi wa hizo tamthilia.
Hepi alisema walipokuwa shuleni alimkuta akilia na alipomuuliza alisema amemisi bibi yake.
Siku zimeshaondoka sasa. Lakini Merisa hataki kumwacha bibi yake apumzike kwa amani. Sasa sijui labda kwa sababu ni wajina wake. Lakini sawa, utanikuta chumbani.
Ah, sijui, labda uongee naye.
Okay, sawa. Naomba usiende Merisa. Haya ndio picha yako haya. Unakaa ndani mpaka saa 5 usiku. Naomba tulale tu. Naomba tulale, nimechoka mimi. Picha. Naomba tulale nimesema. Basi, inabidi tulale.
Bibi yako aliniagiza kwamba nikufundishe wewe kufanya miujiza ili wote wamwabuduo Bwana wapate kukuabudu wewe.
Mimi?
Ndiyo, ila ufunuo huu unafunuliwa kwa damu, na mimba iliyokuwa ndani ya tumbo la mama yako mdogo inaonekana ni ishara tosha ya utiifu wako Merisa.
Ndio. Kwa kweli mama amefariki, ina maana katoto kataishi. Je, unataka kuniambia yule mama ndiye aliyekuwa kila wajukuu zake?
Lakini
Chini ya jua hakuna kitu kinachoitwa ushirikina. Alimponya mama yangu yule.
na stori za kuhusu kaburi lake kufuka moshi.
Ni uzushi tu pia.
Shemeji, mimi nimekuja kwa mara nyingine tena. Tena nimekuja kwa tatizo lile lile. Najua unafahamu jinsi gani mke wangu ninavyompenda, lakini kuna muda mpaka najiuliza maswali mengi. Kwani mimi Mungu nimemkosea nini? Huwezi amini shemeji, mke wangu ujauzito umetoka tena. Wewe unafikiri nitaishi hivi mpaka lini? Nafsi na moyo wangu unaniuma sana, tena naumia shemeji.
Mimi naanza kukupa pole tu kwa matatizo ambayo alikukuta, lakini ni bora yeye amefikia hiyo stage. Kuna wengine wanafikia tu mpaka kujifungua kabisa na mtoto anakosa, anaishia kuoga maji ya moto. Lakini yote kwa yote tumshukuru Mungu kwa kila jambo.
Shemeji, mimi kama Mungu namshukuru kila siku, kama kuswali na swali usiku na mchana, lakini kwa hiki kinachotokea nashindwa kabisa kuelewa. Sina mtoto mimi, nadhani unajua hilo.
Najua shemeji, na najua kwamba kiu yako unatamani kuitwa baba, unatamani kuwa na familia endelevu, lakini hatuna sababu, tuna budi ya kumshukuru Mungu tu kwa kila jambo, kwa sababu hata maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kumwachia Mungu. Sijui nikuletee kinywaji gani?
Hapana, hapana shemeji,
Juisi, maji.
koo lenye lote limekauka.
Na shida Melisa, inuka tumwimbie Bwana. Tatangaza neno lake kwa mataifa mbalimbali.
Watu wote,
Waimbe na kumsifu Bwana,
haleluya.
wimbe na kumsifu Bwana,
Watu wote,
wimbe na kumsifu Bwana,
haleluya.
wimbe na kumsifu Bwana,
Watu wote,
wimbe na kumsifu Bwana,
haleluya.
wimbe na kumsifu.
Melisa, hivi nani jana usiku ulikuwa nao?
Sijakuelewa.
Wale ambao walikuwa ukiimba nao.
Sijakuelewa pia.
Unajua kwamba mimba ya mama mdogo tayari imetoka.
Ni mara ya pili unaniambia mjomba.
Hivi nishakwambia kumbe. Samahani, nilijua kwamba sikuja kukwambia.
Auoni kuna utofauti mkubwa ndani ya sura ya Melisa?
Kivipi?
Jana kuna tukio la ajabu nimeliona tena.
Chungu kinachemka, fata unga. Fanya haraka. Alitumia sekunde 40 tu, na alipotoka nilimuona, lakini aliporudi sikumuona na kunikabidhi unga.
Kuna siku moja niliingia bafuni kwa mara ya kwanza, sikumwona Merisa. Na baada ya kurudi kwa mara ya pili, Merisa nilikutana naye mlangoni, macho kwa macho mimi na yeye. Nilishangaa sana kiasi kupata jibu. Ngoja tuone. Lakini kuna mwisho wake.
Sasa mchimba mkwala mimi naogopa mambo ya kijinga.
Naitwa Kevi. Nakaa nyumba ya 5 hapo kwa mama Kevi anayeuza maji. Nimekuja na tatizo moja. Yaani leo hii tumetoka makaburini na Mwima. Tulichokikuta kaburi la mama yenu linateketea na moto. Siwafichini, linateketea.
Unasemaje wewe?
Ndio hivyo hivyo.
Jamani, uchawi upo. Uchawi upo. Yaani nilikuwa mbishi. Najua hamna, najua Bongo mnajua wenyewe hamna mbishi kama Muha, ila hapo nilisanda mwenyewe. Nilibisha kama wewe unavyobisha. Nilichokikuta kule. Kwanza sio mbali, tulikuwa mimi, wewe na Mwima Kaoshi.
Nakumbuka.
Mwima alileta stori zake. Tukambishia sana mimi na wewe. Wewe ulivyobisha kutulia bora zako wewe. Mimi nimebisha hapo nikataka nikawa ya mzodoa ili mradi nihakikishe kabisa kwa macho. Mimi si mzungu sana. Nataka nihakikishe, nataka nihakikishe Mwima. Nini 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 nataka nihakikishe. Tunaenda twende, una moyo akasema mimi twende.
Kama navyokujua
Twende tukae. Mguu wake mguu wangu, mguu wake mguu wangu, mguu wake mguu wangu. Makaburini. Nikisema niishie hapo utatamani, yaani utatamani muendelezo. Kilichonikuta kule. Kaka. Kaka. Vuvu vuvu vuvu. Ule upepo mimi hukunishtua sana sababu sina na madude kichwani, majini. Nikasema majini yangu yanakaribia kupanda. Mwima majini yanakaribia kupanda. Mwima kaanza kuogopa. Hamna lolote, nini nini kitatokea, aliomo yamo. Nikasema hamna aliomo yamo. Tutaangalia kitachotokea. Anaogopa. Kuogopa kuogopa, ghafla. Kunguru hivi. Kunguru? Kunguru kibao. Kunguru, nikasema kunguru kuna nini? Kuna shughuli. Kibao kibao kunguru kibao. Mwima anaogopa hapo. Yaani hapo siri nzito. Siri najua boxer tu. Yaani siri boxer tu ndio inajua kilichotokea kwa mwili, kwenye mwili wake. Usiogope zile kunguru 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 kunguru. Mimi nikasema mimi siogopi kijinga. Wale kunguru ghafla akatoweka. Nikasema mimi Mwima muongo. Wewe unaogopa kunguru? Mwima muongo. Nikamzoloa pale, nikamzingua nikamzingua, kaja upepo mpaka basi. He he tish tash kala bashi dude hilo. Popo. Ule popo kama vya kizungu. Bungi wa popo. Popo popo kubwa. Bungi la popo ni popo ni halitabiriki rangi zake. Mara Rashidi namwangalia mara Mwima. Ni sura nyingi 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 na nichanganya nichanganya nichanganya, akazidi kufutuka sasa. Urefu. Tish tash napandisha napandisha pandisha namuonea kule. Mwa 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 anatoa anapiga miayo. Dalili ya miayo unajua ni njaa. Anakula nini mimi najua? Najua anakula nini? Sijui anakula nini. Mwima alivyokuwa mjanja, hajui, akajiongeza naye hichi kinakula kitu gani? Hajui na yeye. Akajua labda mimi binadamu hichi sijui kinakula nini. Teke. Mwima, Mwima yule anamalizika shati lake yule namuona yule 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 vumbi tupu. Nikabaki pale. Basi mimi nikabisha. Bisha bisha mizimu ya kwetu. Bisha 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 bisha. Sasa Mwima alivyoondoka aliniachia nini vichembe chembe vya uoga. Mimi sinaga uoga. Wallahi mimi sinaga uoga. Haki ya Mungu. Ila sasa kila muda unapozidi kuongezeka, unajua mambo ya uoga ni kama vile kuambukizana, ni kama virus. Inaweza kuniambukiza ambukiza pale mimi nikajikuta nakimbia. Alikuwa kusudia, hata kukimbia sio kukimbia sana. Nikaenda di kukimbia kawaida tu kabisa. Mdogo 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 mpaka kwa yule nani mwanae.
Ah, wewe hujatembea ulikimbia.
Sasa mimi nikimbie mimi nikimbie mimi. Mimi Kevin nikimbie mambo ya kijinga. Mimi nikimbie mambo ya kipumbavu. Kufika pale kwa mwanae namuelezea mama yangu yule mjamaa mbishi. Mbishi. Wabishi sio raha tu. Na wale wa matumbi wabishi. Wa matumbi wabishi. Karibisha kata kata kalakata wilaya mkata kakata kata. Nilichokiona mimi. Nikasema basi yaishe. Mimi si ndo mjinga nakuleta taarifa, mimi mjinga, ila mimi siwafichini ndugu zangu. Kuanzia leo inaongea saa 2 nabeba begi langu, nguo zangu, naangalia sema mawili, niende msikitini au kanisani, nahamishia makazi kule. Nitasaidiwa na raia. Nitalala kule kule, kila kitu mule mule. Sitaki nife kwa dini.
Hevi.
Movie yako leo tumeielewa. Bonge la movie mwanangu. Hawezi. Hapana sasa kusema Donei. Tufanye masuala ya Donei hapa.
Ila jamani.
Donei vipi mwanangu, unanipa ushauri kama mkuja na
Haya. Hamna mwanangu, vipo mama yangu.
Unajua nikataa.
Kama kawaida yangu. Kuna wapi nakuambia?
Mama Kevi?
Haya bwana, nyinyi bisheni hivyo hivyo.
Zako za mchana.
Kweli mchungaji, tukafika pale nishuhudia kaburi la mama linafuka moshi,
Oh my God.
na hiyo kitu mpaka sasa hivi ndio kinanijengea maswali ambayo hayana majibu katika akili yangu. Na mama yangu alikuwa ni mcha Mungu.
Sawa.
Sasa sijui ni dhambi gani ambayo mama yangu alikuwa ameifanya mpaka nafika kaburi lake linafuka moshi. Na hilo swala mchungaji, sasa hivi hata Merisa pia linatokea kila wakati.
Oh. Sasa kuhusu huyu kijana Merisa, ondoa shaka. Unajua huyu kijana ni kijana ambaye ana wito.
Wito wa kumtumikia Mungu kama bibi yake. Na Isa akikua atakuwa na nguvu kama marehemu bibi yake, na akaitwa ili atende miujiza kama marehemu bibi yake. Kuhusu Merisa, ondoa shaka. Na umeniambia kwamba ile kaburi yoga inazungukwa na nyoka.
Yes, ni kweli mchungaji. Hilo pia lipo.
Sasa hawa nyoka ni ishara mbaya sana ya shetani. Lakini kuhusu ule moshi, wale ni malaika viongozi walinzi ambao huwa wanaenda kulinda pale kwenye ile kaburi. Nadhani ule moshi ndio unawatisha wale nyoka wasiweze kwenda pale kwenye ile kaburi. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu hilo. Na hili lisikupe wasiwasi sana, kwa sababu nitakwenda kukutia wakfu wewe na uzao wako na nyumba yako, pawe na amani.
Amen mchungaji.
Nitakwenda kukuombea ili nikutie nguvu mpendwa katika Bwana. Tusimame tuombe. Ndio sasa mimi naomba nikutie wakfu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uketie mahali pa juu kwenye kiti cha enzi, naenda kumtia nguvu kijana huyu, namtia nguvu apate kuwa vizuri katika mwili wake. Tia nguvu katika mwili wake, mpe imani apate kuamini ya kuwa wewe ni mwamba imara usiotikisika. Na mpaka katika jina la Yesu, kuanzia mnyayo mpaka utosi, naachilia fire, fire katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kushukuru kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Amen mchungaji.
Waweza baki kwa amani, kuwa na amani tena sana.
Nashukuru mchungaji wangu.
Amina, ubarikiwe sana, na nitakwenda kutembelea siku zote.
Nawe pia mchungaji. Karibu mchungaji, nyumbani kwako hapa.
Amina.
Amen mchungaji.
Kuwa na amani jamani.
Amen mchungaji.
Amina. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali. Neno lake Bwana kwa mataifa. Nitatangaza neno lake Bwana kwa mataifa mbalimbali.
Leo kuna kabinti nilikutana nacho, kaliniangalia alafu kakanisoma. Muonekano wake, angalia yake ilionyesha kabisa kwamba hakuwa mtu wa kawaida. Macho yake yalionyeshwa kabisa kwamba anamilikiwa na shetani, tena shetani mbaya sana. Hapana, unajua mimi ni mchungaji. Chakula cha kiroho ni bora zaidi ya chakula cha kimwili. Kuna kitu nahitaji kwenda kukwambia. Mapema tu ulinifuata na kunihitaji nije katika kanisa lako, lakini nilikuonya ya kwamba hakuna chochote kinachopatikana kutokana na agano la shetani, kwa sababu sheria ya shetani ni nipe nikupe. Daima yeye huwa anakopesha tu na hakuna cha bure kwa shetani. Kwake ili upate kitu sharti utoe kitu. Angalia leo, kaburi lako limekuwa kituko. Kaburi lako limekuwa historia ambayo kila mwanafilamu anatamani kuandika na kuact movie yake. Siku zote uliamini katika kutumia nguvu za giza ili uwafanye watu wakufuate wewe. Mungu peke yake alikuwa anatosha, lakini wewe ulikuwa haitoshi. Sasa leo uko wapi? Au ni wapi ambapo utakapofikia? Merisa, nilikutana na babu wako amefanya vitu vingi katika yako, lakini kitu ambacho nilichosikitika ni kuona matendo ambayo wewe uliokuwa ukiyafanya umeacha kuyakemea. Hebu hata siku moja jaribu kumtokezea hata ndotoni na umwambie kwamba njia anayoelekea sio sawa. Nitatumia nafasi niliyokuwa nayo ili kuweza kumtoa katika njia ambayo anayoelekea.
Vipi kwani Melissa, hivi unamuona yuko sawa?
Kwa wakati huu nashuhudia mengi sana ya ajabu kutoka kwake. Alichokuwa anakifanya pale sio miujiza, ni mtu kama aliyetupiwa shetani ama.
Kwa kiufupi ana shetani.
Mambo vipi? Acha kisilani wewe mtoto. Kwanza ni bahati kukutana na Mr. Mkwepu aliwatani kwenye maeneo kama haya. Alafu isitoshe. Kwa nini tuna ugomvi? Eh? Mwenza konda kina Fauzia, akina sikujua, wakutana mimi wanafurahi na wanatabasamu. Wewe vipi kekena kama mandimu? Eh? Hii sehemu yote hii wananifahamu. Kwanza nikitaka mwanamke huwa sikosi. Iwe kiheri mpaka kishari.
Melissa! Ila sio yeye. Biblia ndio inayoleta tafsiri tofauti. Hicho ndio nilichojifunza.
Nimeshajua
Umejua kitu gani?
tatizo ni ile Biblia.
Shemeji, huwezi kuamini. Imekuwa kama movies. Ese. Kwani kuna tatizo gani?
Hata sisi hatujui.
Huyu hapa analijua tatizo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Samani, nilipishana na wewe nikafanikiwa kuona kwamba una matatizo makubwa sana ndani ya familia yako. Mimi ni mchungaji niliyepewa mamlaka ya kukemea majini na mapepo, niliyooshwa kando kando ya mto Jordan na nikapakwa mafuta kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hiyo nina uwezo wa kuona kwa macho.
Brother, nikwambie kitu. Sawa. Mimi nimezaliwa mwaka 1988 katika jiji la Dar es Salaam, hospitali ya Muhimbili. Shule ya msingi nimesoma Kurasini. Shule ya sekondari nimeweza Kariakoo Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hakuna mjinga wote ambaye hata mimi akaja kuja kunitapeli katika hili jiji. Si umeelewa nasu? Tapeli watu wako hao hao, lakini sio mimi.
Ninachokuambia
Nimesema sitaki, sitaki.
poleni sana.
Asante sana mchungaji.
Historia ya kaburi la mama yako kufika mwisho wala sio matani, isipokuwa ni historia ya kweli. Kwa kifupi, mama yako wala hakuwa ina maana wala hakuwa akilitangaza neno la Bwana, isipokuwa alikuwa akitumia nguvu za giza ama nguvu za kishetani. Lengo lake kuwafanya watu wote waliokuwa wanamwamini Bwana waweze kumtukuza na kumfuata yeye.
Sasa unatusaidiaje mchungaji?
Mimi siwezi kuwasaidia isipokuwa ni Mungu aliye mbinguni. Yeye ndiye ana uwezo wa kufanya njia pasipokuwa na njia, kwa sababu yeye amesema niiteni nami nitawaitikia. Basi kama tutamwita na kumkaribisha mahali hapa, ana uwezo wa kuja kutatua kila aina ya tatizo ambalo sisi tulilokuwa nalo. Yuko wapi huyo binti?
Yupo chumbani kwake.
Yuko chumbani.
Muiteni.
Nenda kang'oe roho yote ya kishetani ambayo ilipo hapa. Nenda kang'oe roho yote ya kishetani ambayo ninakwenda kukemea mapepo, ninakwenda kukemea mapepo, ninakwenda kukemea, ninakwenda kukemea kwa nguvu za Yesu. Nakwenda damu yako Yesu Kristo, nakwenda fire, fire, moto, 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 moto. Kwenda kung'oa roho yote shetani, nguvu zote ushindwe, ushindwe.
Kwa sababu rafiki yake yupo. Mimi kidogo atoka kazi kidogo. Au unasemaje?
Sawa.
Shangazi, unaweza kutembea.
Mele, wewe ni nani unayeniita? Nahitaji kukusaidia.